Hatimaye mgogoro wa ardhi kati ya wananchi na serikali ya kijiji cha Engusero uliodumu kwa zaidi ya miaka 3 mfululizo hapa wilayani Kiteto umehitimishwa hii leo na TAKUKURU baada ya kukamatwa mwenyekiti wa kijiji hicho pamoja na vitongoji na kurejesha fedha za wananchi walizouza ardhi hiyo.
Sasa ambazo hamjaziona. Mimi nimesema TAKUKURU siku moja nilisema niulizeni, tunajua maeneo yaliyochukuliwa, tunajua vizuri hayo mlio tu, nafikiri ni viwanja 8 tu, zaidi ya hata 700 vinaweza vikafika. Wewe unalijua eneo pana hapa. Habari ya kuleta ukiritimba, watu unasimama unasema ukweli kwamba huyu kafanya hichi.
Akitoa taarifa kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika hii leo, mkuu wa TAKUKURU wilaya Vena Sangawe anasema mgogoro huo umekuwa kikwazo cha maendeleo ya wananchi.
Tumeshalifanyia vipimo na ukubwa wake unaonekana, litakuwa kwenye ofisi ya kijiji. Lakini pia tulipokuwa tunafanya uchunguzi, mtuhumiwa mmoja wapo ambaye alikuwa amechukua hela alikuwa anazirudisha kwa wale aliokuwa amewauzia. 2,660,000.
Kisha hapa wananchi waliokuwa wamenunua ardhi hiyo iliyotengwa na kijiji hicho wakarejeshewa fedha zao, huku baadhi wakipongeza jitihada hizo za TAKUKURU.
Nimelishiwa shamba Namele pale eka 44 ambazo nimekodisha kwa Masai, nimelima, nimepalizi, zimechukua ng'ombe. Ni ardhi kama hii hapa sasa hivi.
Hili sio tatizo kubwa, ukubwa unaletwa tu na kwamba mimi siwezi, kuna anayeweza kutatua tatizo. Hawa wana mamlaka kubwa sana ya kutatua hili tatizo.
Hata hivyo, tuhuma hizo zikaelekezwa kwa diwani wa kata ya Engusero kuwa ndiye aliyekutwa na fedha hizo za mauzo ya ardhi hiyo, huku mkuu wa TAKUKURU akitolea ufafanuzi juu ya sakata hilo.
Kwanza fedha hizi, ndugu wananchi, mnazoona zimerudishwa pale, zimekamatwa mikononi mwa mheshimiwa diwani wa kata ya Engusero, si wale waliouza. Kwanza hilo mlijue, mikononi mwake.
Kwamba pesa hizi mheshimiwa diwani hakuwa nazo, waliokuwa nazo ndio waliotuonyeshea. Wananchi wa Engusero, mmesikia hilo? Huyo amepotosha wananchi wa Engusero kwa sababu ya chuki zake binafsi.
Niseme tu ukweli kwamba labda diwani hakuwahi kunipa, yani hakuwahi kutupa sisi hizo fedha. Asante.
Mimi ni Mohamed Chumbi, askari wa Mwamvuli wa EATV.